Hoye! Mheshimiwa Nyusi hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na mgeni wako maalum kabisa na ambaye pia leo ameshiriki pamoja nasi katika uzinduzi wa maonesho haya, Mheshimiwa Filipe Nyusi kutoka Mozambiki na Rais wa Mozambiki. Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi sana. Mheshimiwa Rais, kwa wale mliokuwa ndani, marais hao wawili wametembea kwa mguu takriban kilomita 13 kuzunguka viwanja hivi. Wapo waliofeli, lakini wao wamemaliza mwendo. Tuwapigie tena makofi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu langu pia lilikuwa ni kutambulisha, ingawa MC ameifanya kazi hiyo pia kwa upana. Naomba nirudie kwa wachache sana ambao hawakutambulishwa. Naomba Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka Msumbiji. Naomba msimame. May you please stand, I mean, may you please stand and wave. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba pia utambue mawaziri kutoka upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na manaibu mawaziri wote, naomba tusimame tuwapigie makofi. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue mawaziri kutoka serikali ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, hapo pembeni unaye ndugu yangu Omari Said Shaban, waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda. Waziri huyu nimesoma naye darasa moja pale Malangali Sekondari. Kwa hiyo najivunia uwepo wake leo. Tumpige tena makofi Mheshimiwa Waziri Omari. Lakini kipekee zaidi naomba nitambue uwepo wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote. Naomba msimame kwa pamoja mpunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kipekee tena naomba utambue kwamba maonesho haya wakuu wa mikoa kadhaa wametuunga katika juhudi hizi ambazo wewe umezianzisha. Naomba wakuu wa mikoa wote msimame mpunge mikono mliohudhuria. Tunaye mkuu wa mkoa wa Manyara ndugu yangu Queen Cuthbert Sendiga. Lakini pia naomba Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa wakuu wa wilaya wote waliohudhuria maonesho haya, wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wa Dar es Salaam na wote mliohudhuria hapa. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya wakiongozwa na mzee wangu Mtemvu Abbas. Naomba Chama cha Mapinduzi simameni mpunge mkono. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi. Kwa pamoja naomba pia msimame mpungie mkono Mheshimiwa Rais. Naomba tuongeze makofi, hawa ndio wameshirikiana nasi kuwa pamoja hapa. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa mabalozi wetu mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi, asante sana. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba utambue mkurugenzi wa Kituo cha Biashara cha Afrika Mashariki ambaye kama alivyokwisha tambulishwa awali ni mdhamini mkuu wa maonesho haya. Naomba tena simame. Keith, thank you. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, naomba msimame mpunge mkono. Asante sana. Mheshimiwa Rais, wapo pia makatibu tawala wa mikoa, mtaniwia radhi nimevuruga protokali kidogo. Makatibu tawala, asante sana, maana nisingemtambulisha Dr. Toba Nguvila angeninyima posho baadaye. Asante sana katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba nimtambulishe Prof. Janabi, nimemwona hapa.
Mimi Mheshimiwa Rais, kila nikikutana na Prof. Janabi huwa nabana tumbo ili asinione kidogo. Lakini tumpige tena makofi Prof. Janabi kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa naomba niseme mambo machache sana kwa haraka bila kupotezeeni muda. Kwanza, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa wema wako na namna pekee unayoendelea kuimarisha diplomasia pamoja na uhusiano wa kimataifa unaoendelea kudumu kati ya Tanzania na mataifa yote ambayo wewe umeendelea kuifungua nchi yetu. Na haya Mheshimiwa Rais ameendelea kujidhihirisha baada ya sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kumpokea mzee wetu Rais wa Msumbiji kama ishara ya upendo wako na namna unavyoendelea kuziunganisha nchi hizi mbili. Kwa pamoja naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia kwamba mimi pamoja na wenzangu tutahakikisha kiwango cha usalama katika nyakati zote za maonesho haya kinaimarishwa na wageni wote wataondoka pasi dosari ya aina yoyote. Tumejipanga kuhakikisha usalama kinakuwa pia ni kivutio kikubwa cha kibiashara. Tunafahamu kwamba mkoa huu ni mkubwa na pengine unaweza kuwa na changamoto zake, lakini tumeimarisha kiasi cha kutosha ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao ili kuhakikisha hakuna mtu yoyote atakayelalamikia nchi ya Tanzania kwa wote waliohusika katika maonesho haya. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais, tumefarijika sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, zaidi ya nchi 26 zimethibitisha kushiriki katika maonesho haya. Awali wala hazikuwa nchi hizo nyingi. Hii inaonyesha kwa dhati kabisa kwamba wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekuwa mwanadiplomasia na uliyeiva kindakindaki katika kuziunganisha ama kuunganisha Tanzania na mataifa mengine. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo tunayo hamu wewe Mheshimiwa Rais kuendelea kuwa mkazi wa Dar es Salaam, usiende kuishi tena mkoa mwingine, nitumie nafasi hii tena kumkaribisha kwa dhati Mheshimiwa Rais Nyusi, na tunamhakikishia kwamba Dar es Salaam ni mji salama na atapata kiwanja hapa Dar es Salaam na tutamsimamia wakati wa ujenzi. Lakini pia nimeambiwa kule Zanzibar kama anahitaji kuwa na eneo la kujenga kiwanda atapata kule mkoa wa Kusini katika wilaya ya Kati katika kijiji cha Dungu ambako imeandaliwa eneo kubwa sana kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Nyusi, tunakukaribisha sana, wala usiogope, Tanzania ni ya kwako. Asante sana. Baada ya kusema haya, karibuni tena Dar es Salaam.